Hapa tuko kwenye shamba la serikali la mbegu. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha miundombinu bora kwenye kilimo. Kwa kweli sisi wana Namtumbo ni kati ya wazao ambao tunafaidika na kilimo na sisi ni wazalishaji wakubwa. Fursa zilitangazwa kwa ajili ya kilimo ndani ya wilaya ya Namtumbo, na hapa sasa hivi mwaka jana tuliweza kuzalisha mbegu 12,500, tani 12,500, lakini mwaka huu tunategemea kuzalisha mbegu tani 25,000. Kwanza serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania hawakosi mbegu kwa ajili ya alizeti pamoja na mahindi. Tuna heka 1,000 kwa ajili ya kilimo cha mbegu za mahindi, lakini tuna heka 2,000 kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Heka 1,000 tumepata mwekezaji ambaye naye pia atalima mbegu, atakuwa kwenye uzalishaji wa mbegu, lakini pia tuna heka 1,500 kwa ajili ya shamba la serikali kwenye uzalishaji wa mbegu za mahindi, lakini vile vile kutakuwa na heka 1,000 kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za alizeti. Kilimo ndani ya wilaya ya Namtumbo ni sehemu ya uti wa mgongo wa uchumi wa Namtumbo. Kwa hiyo kama mnavyoona kwenye shamba hili kuna mashine ambazo serikali imeleta pamoja na mashine za mwekezaji. Tunaona kabisa kuna mashine ambazo zipo kwa ajili ya kupanda mbegu, kuchimba mashimo, kuweka mbolea, lakini vile vile na kufukia. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhamasisha wananchi ndani na nje ya wilaya Namtumbo muweze kuja kupata fursa za kilimo ndani ya wilaya hii. Fursa zipo, tuna ardhi ya kutosha yenye rutuba, lakini vile vile pia tuna mvua za kutosha. Wilaya Namtumbo tumejipanga kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa nafaka mbalimbali na tunategemea tutafanya vizuri kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ametoa kipaumbele kwenye Wizara ya Kilimo, na sisi kama wana Namtumbo ni sehemu ya ufaidikaji huo. Lakini vile vile sisi ndio shamba la pili kwa ukubwa Tanzania. Hili shamba ni la heka 3,500 na ni shamba ambalo Mheshimiwa Rais baada ya kuona umuhimu sana kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa sehemu ya kutajirisha Watanzania, pia ametuletea fedha. Ameleta mashine kama mnavyoona, trekta mbalimbali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania watapata mbegu bora, lakini vile vile tumepata fedha kwa ajili ya kuzungusha fensi shamba lote hili, shamba la heka 3,500. Rais Samia, kwa kweli tunakushukuru sana kwa kuwapa kipaumbele wakulima, na sisi tunaamini kabisa, maana mwaka jana tumepata faida kwenye mazao ya stakabadhi ghalani, na msimu huu tuna uhakika kabisa wana Namtumbo tutakuwa kati ya wazawa ambao tutakuwa ni sehemu ya kufaidika kwenye kilimo kwenye awamu.